Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha sogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just mara moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Gigy Money bana kumjibu dada wa taifa all the way from Marekani bana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya siku ya juzi jana na leo kusambaa kwa video clip kwa mitandao ya kijamii kimeonyesha mwanadada Gigy Money bana akiwa hoi hospitalini amelazwa, na mashabiki bana walitamani kufahamu sana kwamba nini ambacho kimekuwa kikimsumbua mwanadada Gigy Money, kwa sababu hii sio mara ya kwanza bana, ni kama mara ya tatu hivi tumeona Gigy Money amekuwa akirudishwa hospitalini, mara anatoka mara anarudishwa hospitalini. Mashabiki walitamani kujua kwamba nini ambacho kinamsibu mwanadada Gigy Money bana, ni bora aweke wazi mashabiki zake wajue kinachomsumbua Gigy Money ili waweze hata kumchangia chochote kitu ili aweze kurecover juu ya hali ambayo imekuwa ikimsumbua, kwa sababu ni kawaida bana, wasanii wanapoumwa ile serious, mashabiki zao pamoja na wasanii wenzao huwa wanawachangia kiasi chochote cha pesa ili mradi waweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo kile ambacho walikihoji baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu kwamba nini ambacho kinamsumbua Gigy Money, lengo na nia waweze kumchangia Gigy Money aweze kurecover lile tatizo ambalo limekuwa likimsumbua, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akirudishwa hospitalini. Sasa Madam Mange Kimambi bwana, kama vile aliwasanua hivi baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakitamani kufahamu kwamba nini ambacho kimekuwa kimsumbua mwanadada Gigy Money bwana. Kupitia Mange Kimambi app bwana, Mange Kimambi siku ya jana alizungumza kusema kwamba msiwe mnajiuliza jambo ambalo mmekuwa mkilifahamu. Kitu ambacho kinamsumbua Gigy Money muda mrefu sana ni kwamba Gigy Money ameathirika, na sio Gigy Money tu peke yake, wasanii wengi huko nchini kwetu Tanzania wa kike kutokana na tamaa za kutaka mali kwa haraka, lakini pia kutokana na tamaa za kupata umaarufu wamejikuta wameingia kwenye matatizo ambayo yamekuwa akiwasumbua mara kadhaa. Gigy Money amekuwa akirudishwa hospitalini mara kwa mara, kubadilishwa damu ili aweze kurudi katika hali ya kawaida. Na msichokifahamu tu ni kwamba wasanii wenu huko nchini kwetu Tanzania hawatumii dawa kama mnavyotumia nyinyi, huwa wanaenda kubadilishwa damu mara kadhaa ili waweze kurecover katika hali zao za kawaida. Kwa hiyo kinachomsumbua na kumtesa Gigy Money ni kwamba Gigy Money ameathirika. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi app juu hiki ambacho kwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii cha baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu kwamba nini ambacho kimekuwa kikimsibu mwanadada Gigy Money, mbona mara kadhaa amekuwa akirudishwa hospitalini. Lakini hii sio mara ya kwanza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kutoboa asili ya mwanadada Gigy Money kusema kwamba ameathirika. Mara kadhaa amekuwa akimzungumzia mwanadada Gigy Money kwa mitandao ya kijamii kwamba ameathirika, lakini sio tu Gigy Money peke yake, hata mwanadada Wema Abraham Sepetu kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi pia alishazungumza kusema kwamba naye pia ni miongoni mwa wale ambao wameathirika. Tokea tumepokea msiba wa mwanamama Grace Mapunda kipindi kile, Mange Kimambi alisanua watu wengi, especially wasanii wa kike hapa nchini Tanzania ambao wana hayo matatizo. Ni jambo ambalo kiukweli liliwashangaza sana baadhi ya mashabiki na kusema kwamba Mange Kimambi bwana, hizi siri sijui huwa anazitoaga wapi, mpaka tuliona kipindi fulani hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana alimjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba huwezi kumwambia mwenzio ameathirika kama na wewe pia hujaathirika, kwa maana kwamba ili uweze kumwambia mwenzio ameathirika ni lazima umue wote, huenda labda mnakutana hospitali katika zima la kuchukua dawa na mambo mengine mengine mengi, lakini huwezi kumwambia mwenzio ameathirika kama wewe pia haukuathirika. Ni jibu ambalo mwanadada Wema Abraham Sepetu bana alimjibu Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akizungumza, lakini pia mashabiki walimsupport Wema kwa kumjibu Mange hivyo hivyo kama alivyozungumza mwanadada hapa, namzungumzia Wema Abraham Sepetu aka Tanzania Sweetheart, baada ya kuchafuliwa pia na mwanadada Mange Kimambi kwa mtu kijamii kwamba naye pia ni miongoni mwa wale ambao wameathirika kama hiki ambacho kimemtokea mwanadada Gigy Money. Sasa siku ya leo bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Gigy Money, ameamua kuruka live na kuweza kumjibu mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani juu ya kile ambacho amekizungumza kumhusu yeye baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kupitia jamii ikimuonesha mwanadada Gigy Money bana akiwa hoi hospitalini akichukuliwa vipimo vya sample ya damu, lengo na nia kufanyiwa check up. Sasa mwanadada Gigy Money amemjibu Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba mtu asiende hospitali basi ameathirika, mtu asikonde kidogo basi ameathirika. Basi kama kuathirika ni swala ambalo la kirahisi namna hiyo, basi kila mtu ameathirika, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kapita mwaka, hakuna mtu ambaye anaweza kapita miezi asiende hospitalini. Mtu akienda kufanya check up kujua afya ya mwili wake tayari umeshaanza kuzungumza kwa mtu wa kijamii kwamba mtu ameathirika. Hebu naomba unikome bwana, kwa sababu umekuwa ukinifuatilia kwa muda mrefu sana, nimekuwa busy na mambo yangu, lakini bado unaendelea kuniandama, sijui hata nikufanye nini. Basi kama nimeathirika, hata babako basi amekufa kwa kuathirika, kwa sababu niliishi na babako. Ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Gigy Money.
Kama vile kumshushia hivi matusi mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho nikizungumza kwa mtandao wa kijamii juu ya yale ambayo yanaonekana hivi sasa baada ya video clip kusambaa ikimuonesha mwanadada Gigy Money bana akiwa hospitalini tena hoi amelazwa. Sasa ni tukio ambalo kiukweli liliwashangaza sana baadhi ya mashabiki na Mange Kimambi anawasanua kwamba mwanadada Gigy Money bana ameathirika. Lakini kumbuke tu kwamba ukiachana hili jibu ambalo mwanadada Gigy Money amemjibu mwanadada Mange Kimambi, kipindi fulani hivi yeye mwenyewe Gigy Money alisha kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba hivi sasa bana maisha yake ameyabadilisha kuwa ya kudanga, kwa maana kwamba mtu yeyote yule ambaye anataka kuwa katika maisha ya mwanadada Gigy Money, swala la yeye kuolewa hilo swala bana kwa upande wake alipo kipaumbele. Kinachohitaji ni kwamba ukimhitaji Gigy Money anakutajia kiwango cha pesa ambacho yeye anakihitaji, basi unampatia, basi mnamalizana, kila mtu anafanya yake. Sasa huenda labda sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha watu kumuhisi mwanadada Gigy Money kwamba ameathirika kutokana na hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi ni kutokana na yeye mwenyewe kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba kwa sasa yeye ni mdangaji, na tunafahamu ya kwamba swala la kudanga bana linakuweka kwenye riski sana ya wewe kupata haya mambo ya kuathirika kama alivyozungumza mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo huenda yeye mwenyewe ndio sababu, lakini pia yeye mwenyewe ndio chanzo cha Mange Kimambi kuzungumza, lakini pia mashabiki kuunga mkono, kwa sababu hata mwenendo wa mwanadada Gigy Money bana, skendo za mwanadada Gigy Money zimekuwa ni skendo mbovu. Na ikumbuke tu kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Mange Kimambi alishawahi kuvujisha connection ya mwanadada Gigy Money akiwa na mzee mzima chuma kwa chuma, na yale ambayo yameonekana humu ndani inaonyesha tu kwamba Gigy Money ni miongoni mwa wale ambao wanadanga. Sasa kama mtu unadanga, basi hili tatizo ambalo amelizungumza mwanadada Mange Kimambi bana ni lazima likunyemele, hata kama hutokuwa nao, lakini lazima watu wawe na mashaka na wewe kwa kuhisi kwamba huenda una hilo tatizo, kwa sababu hiyo ndio kazi yako ya kudanga na ni lazima ikuchafulie sifa. Ni kauli ambayo wameizungumza pia baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wapo mashabiki ambao wameunga mkono kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi, lakini wapo mashabiki ambao wamekataa kusema kwamba sidhani kama ni kweli mwanadada Gigy Money ni miongoni mwa wale ambao wameathirika. Sasa wewe mpenzi Global Media, nawe pia unayo nafasi ya kuacha comment yako juu kile ambacho tumesogezea. Unadhani kwamba hiki ambacho nimezungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kuhusu mwanadada Gigy Money baada ya kusambaa kwa video clip ya kwamba Gigy Money yuko hospitalini, yuko hoi akichukuliwa sample ya damu na vipimo, unahisi kwamba ni kweli Gigy Money ameathirika kwa mujibu wa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, au unahisi kwamba Mange Kimambi anamchafua tu mwanadada Gigy Money ili aweze kumharibia CV? Drop your comment hapo chini kwa comment section kitu ambacho unakiamini juu ya haya ambayo nimekusogezea. I hope you enjoy. Mwanzo watafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.